Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kwenye vituo vyote mlioko kule mbali. Bwana asifiwe. Ni siku njema tena nyingine Bwana ameruhusu tuweze kujihudhurisha kwenye vituo vyetu, na sisi tukiwa hapa Andrew, na Bwana anahitaji kuzungumza nasi. Tunawashukuru waliotangulia kwa masomo mbalimbali, lakini kabla ya hapo kuna salamu kutoka sehemu mbalimbali nje ya nchi yetu, na mimi ngoja nijaribu kuwaletea salamu hizo. Kuna Elikana Onyango, yeye anatoka nchini Kenya, anasema tunabarikiwa sana na mahubiri tukiwa Kenya, Kisii Town. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaye mwingine anaitwa Veronica Enoch, nazidi kubarikiwa tokea Oman. Mungu atubariki sote. Hao ni wasikilizaji wanaotoka Oman na sehemu mbalimbali zingine. Kuna mwingine kutoka Kongo anaitwa Ose Osla, anasema anawafuata kutoka Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Bwana wabariki kule Kivu, Bwana wabariki kule Oman, awabariki Kenya, Uganda na sehemu zingine, na jina la Bwana litukuzwe sana. Leo, siku ya leo tuna somo la pekee ambalo huenda umelisikiliza au hujalisikia, lakini tunataka siku ya leo uweze kuwekwa huru katika maelezo, katika udanganyifu mbalimbali uliotapakaa katika sayari hii, hasa kuhusu watu wanaoitwa Waafrika. Bwana asifiwe sana. Waafrika. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, zungumza nasi katika Afrika na nje Afrika, wako tayari kusikia viongozi, wananchi kwa ujumla, wacha Mungu na wengine mbalimbali wanahitaji kujua Mungu ana mpango gani kuhusu watu wanaitwa Waafrika. Tunaomba utufundishe kwa jina la Yesu, amen. Afrika. Nilipokuwa kijana mdogo, nimezaliwa katika Afrika nchini Tanzania. Nimezaliwa katika mkoa kwa sasa hivi unaitwa Simiyu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati nilipoanza kukua na nikaingia kusoma mambo fulani ya dini, mtu mmoja akaniambia Waafrika hawatafanya lolote la kimaendeleo, maisha yao yatakuwa duni mpaka Yesu atakapokuja, na itakuwa hivyo kwa sababu wamelaaniwa. Nikawa na swali hili kwa muda mrefu. Je, Waafrika wamelaaniwa? Na si watu tu wa kawaida ambao niliwasikia wakisema, lakini nisikiliza viongozi waheshimiwa wa dini, watu wasomaji wa Biblia, viongozi, maskofu, wachungaji, makasisi, wakasema hivyo hivyo, Waafrika imelaniwa. Inawezekana hata wewe na mimi ulishasikia. Wangapi ulishasikia kauli hiyo? Wako wengi wamesikia, na hapa naona mikono ya kutosha. Kasema Afrika ilikosa nini mbele za Mungu? Afrika ni bara La pili kwa ukubwa katika sayari yetu. Eneo lake ni zaidi ya kilomita za mraba milioni 30. Idadi ya wakazi wa sayari wa dunia wa Afrika, bara hili la Afrika kwa sasa inapindukia, inakuwa ni kubwa, ina bilioni 1.2 na kuendelea, karibu bilioni 3, karibu bilioni 1.3, ambayo ni sawa na asilimia 15 ya idadi ya watu ulimwenguni. Afrika. Waafrika wanaoishi katika bara hili wamegawanyika katika makabila zaidi ya 800 na lugha zaidi ya 800 na nchi zaidi ya 54 ambazo ziko katika bara la Afrika, na zenye lugha mbalimbali zenye asili kutoka sehemu nyingi. Kuna zile zenye asili kutoka Asia, kutoka bara Hindi, kutoka Ulaya na sehemu zingine Afrika. Siku moja nilijiuliza Afrika maana yake ni nini? Ngoja niwaambie. Haya maelezo ninayoyatoa ni machache, lakini wale ambao watapenda kusoma kwa undani zaidi yako kwenye kitabu kwa kiasi fulani, lakini kuna kitabu cha zaidi ya kurasa 200 kinaitwa Afrika na kiwango cha umaskini. Wale ambao watahitaji tunaweza kuwasiliana nikawaambia watakipataje. Na watu wengi wameandika juu ya bara la Afrika. Kwa hiyo nilifanya uchunguzi, Afrika maana yake ni nini? Je, Afrika imetajwa katika Biblia? Inazungumzwa katika Biblia au yenyewe haipo katika Biblia? Ngoja nikudokeze kimoja. Katika Biblia ukisoma kwa makini na kwa kutulia, yapo mabara matatu yanayotajwa na Biblia kwa njia tofauti tofauti, kwa majina tofauti tofauti. Ulaya inazungumzwa ndani ya Biblia, Asia inazungumzwa ndani ya Biblia, Amerika inazungumzwa ndani ya Biblia na Afrika inazungumzwa ndani ya Biblia. Na kila moja imezungumzwa kwa mambo kadhaa itakayoyafanya katika sayari hii. Nikajikita kuangalia Afrika inapatikana wapi. Neno hili, jina hili Afrika, huwezi kulipata katika Biblia hii. Huwezi kulipata. Lakini lipo limejificha mahali kwa jina fulani. Jina hili kwa asili ni la Kirumi au Kilatini. Hapo nyuma walikuwa wanaita Afrika Terra, lakini kwa kawaida wanaita Afrika. Afrika. Afrika kuna majina mengine. Kwa Wayunani wanaita Afrike, likiwa na maana jina hili Afrika au Afrika maana yake ni nchi yenye joto. Bwana asifiwe sana. Nchi yenye joto au yenye joto katika Afrika. Sasa kama ni nchi yenye joto, maana yake ni Afrika au Afrika kwa Kilatini. Kwenye Biblia ilijulikanaje Biblia nani Afrika? Kwenye Biblia yapo majina matatu ukikutana nayo yanatajwa, maana yake inazungumzia Mwafrika. Bwana asifiwe sana. Na mchango wake katika sayari hii. Majina haya, jina la kwanza ambalo utakutana nalo katika Biblia inaitwa Afrika, inaitwa Misri. Ukisoma katika Zaburi 105 na mstari wa 23, Misri. Na jina Misri linatokana na mtoto wa Ham aliyeitwa kwa Kiebrania Mizraim au Misri kwa Kiswahili. Lakini jina la pili Afrika inajulikana kama nchi ya Kushi. Bwana asifiwe sana. Ukikutana na mahali fulani kwenye Biblia inasema nchi ya Kushi, maana yake Afrika, na maana ya Kushi ni mweusi. Bwana asifiwe sana. Jina la tatu ambalo utakutana nalo katika Biblia likizungumzia Afrika, nalo lile la Kushi linapatikana katika Mwanzo 10 mstari wa 6. Lakini jina la tatu utakalokutana nalo katika Biblia ambalo linamaanisha Afrika ni Ham. Ham. Na jana tuliona ya kwamba Ham alikuwa ni mtoto wa nani? Wa nani? Wa Nuhu. Na huyu Ham ambayo ndio mbegu ya Waafrika.
Kwa hiyo tunaweza kusema katika historia, wale wanaosoma historia mlishakutana na watu wanaitwa Wasemiti, Wahamiti, Waafrika wote ni Wahamiti. Bwana asifiwe sana. Wao ni wazao wa nani? Wa Ham. Na hapo ndipo chimbuko lao, ndipo wanapojitokezea. Sasa jina hili Ham katika Biblia, hasa lugha ya Kiebrania, yapo mawili. Jingine inategemea inatamkwaje. Moja unatamka Ham, lakini jingine unatamka Ham. Na mtoto wa Nuhu ambaye ndio msingi na uzao wa Afrika anatamkwa Ham, na Ham maana yake ni joto. Bwana asifiwe sana. Linakuja sawasawa na neno la Kilatini Afrika au la Kiyunani Afrike au la Kiswahili Afrika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jina Afrika na Ham maana yake ni bara la Afrika. Kwa hiyo nchi hii, bara hili ni bara la Ham, bara la mtoto wa Nuhu. Haleluya. Ndio historia yake hiyo. Biblia inasema hivi, akawa mgeni katika nchi ya Hamu. Ukisoma katika Zaburi 105 mstari wa 27. Na kama nilivyoeleza, Ham lina maana ya joto. Biblia inatueleza chimbuko la wanadamu walioko katika sayari hii ni kutokana na mbegu zilizohifadhiwa na Nuhu za watoto wake wangapi? Watatu. Katika Mwanzo 9 fungu la 18 mpaka 19 linasema hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Bwana asifiwe sana. Nchi inapozungumzwa sio kipande cha nchi, ana maana ya sayari, ana maana ya dunia. Ndio maana alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nini? Nchi, sio vipande vilivyopo hivi vya leo vya kimataifa. Anaporifaa, anapozungumza, anaporejelea nchi, anamaanisha sayari yenyewe. Na ndivyo hivyo alivyotamka Mungu akasema, fungu la 6 sura ya 10 ya Mwanzo, na wana wa Hamu ni Kush na Misri na Putu. Hao ni Waafrika. Bwana asifiwe sana. Na Kanaani. Hao ndio watoto wa Hamu. Sasa swali ni, kumekuwa na dhana mbalimbali kutokana na maisha duni ya Waafrika na mahangaiko yao na mpaka rangi yao. Watu wanasema hawa watu wamelaniwa, mpaka Waafrika wenyewe wanakubali wamelaniwa na wanaamini hivyo kwamba wamelaniwa. Lakini napenda nikuambie habari njema ya kwamba Mungu anawatazama kwa jicho la upendo wazao wa Hamu katika Afrika na popote walipotawanyika katika sayari hii, anawatazama kama msingi. Tutakuona Biblia itakavyotamka na itakavyokueleza. Kulitokea fundisho linaloitwa laana ya Hamu. Fundisho hili chanzo chake ni Kutoka sura ya 9 na mstari wa 20 mpaka 27. Ninaomba twende tuisome polepole hiyo aya ambayo ndio imezua msingi na mafundisho mbalimbali yanayosema Waafrika wamelaniwa. Na kama Waafrika wamelaniwa, je, Yesu atawakomboa au hatawakomboa? Watapotea au hawatapotea? Je, wanathaminika mbele za Mungu au la? Na kwa nini waweze kulaniwa? Ninasoma katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20. Naanza kwa kusoma hivi. Baada ya Nuhu kuwa ametoka katika safina, Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa. Akafanya nini? Akalewa. Weka kichwani hilo neno, akalewa. Akawa uchi katika hema yake. Ham ambaye ndio mzazi wa Afrika, si ndio? Ham baba wa Kanaan akauona uchi wa baba yake, Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti, wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Fungu la 24. Nuhu akaelevuka kutoka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Sikiliza, shika hilo. Mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe nani? Kanaan atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafet, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. 28. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Utata hapo. Watoto wa Nuhu ni watatu. Kuna Ham, kuna Shem na nani? Ham na nani? Ham ni mzao, ndio wazao wote wa Afrika ni wa Ham. Shem ni watu wote wa jamii ya Asia. Na Yafet ndio wazao wa Yafet ni watu wa Ulaya. Duniani hapa tuko koo tatu tu. Bwana asifiwe sana. Milango mingapi tu? Kama wewe sio wa Ham ni wa Yafet. Kama sio wa Yafet ni wa nani? Ni wa Shem. Lakini sasa tunaanza kuona mgogoro hapa. Mzee amekunywa pombe. Ngoja niwaambie, wale mnaokunywa pombe mnaweza kulaani. Maana alipotoka kwenye ulevi akaanza kulaani. Ulevi una madhara. Mnaweza mkalaani familia zenu. Akakaa uchi, Biblia inavyosema. Biblia inasema nani aliyeuona uchi? Maana maelezo yanayotolewa na wasomaji wa Biblia na wanazuoni na makasisi na viongozi wa dini na watu wameamini hivyo, ya kwamba Ham kwa kuona uchi wazao wake wote wamelaniwa. Alitazama uchi wa baba yake, wamelaniwa wote wa Afrika, wote descendants wa Afrika. Lakini ngoja nikuulize, ukisoma kwa haraka na kwa makengeza utaamini ndivyo ilivyo. Ni uongo uliokufunga huo, na watu wengi wamefungwa katika uongo huo. Wala Biblia haijasema wamelaaniwa wazao wa Ham, watoto wa Ham. Na bara hili linajulikana kama bara la Ham, linaitwa nchi ya Ham. Bwana asifiwe sana. Biblia iko wazi kabisa, inasema alikunywa pombe akalewa. Nani aliyeenda kuona uchi? Ham mwenyewe, si ndio? Na kuona uchi ilikuwa ni kosa na akalaani, lakini alipotoka kwenye ulevi alilaani kajukuu kanakoitwa Kanani. Iko very specific, iko wazi ni Kanani. Usiniulize kwa nini alikalaani. Aliyeona uchi ni mzee baba yake na Kanani, lakini aliyelaaniwa ni mjukuu. Usiniulize, hata mimi sijui, maana Biblia imenyamaza. Anajua Nuhu na mjukuu wake, ndivyo wanavyojua hao, wanajua na hakusema. Maana nasema akaelevuka, akaelewa alivyomfanyia mwana wake mdogo. Katika Biblia inaposema mwana, hata mjukuu alikuwa anaitwa mwana. Aliyekuwa mdogo katika familia hiyo wakati huo ni kajukuu ka Kanani. Alivyokaa uchi hatujui. Je, kalivuta ile nguo kenyewe? Mimi sijui. Akabaki uchi, lakini baadaye inaonyesha aliyekuwa wa kwanza kuona uchi alikuwa ni Ham, mzazi wa Afrika. Na hii inanipa picha na fikra ya kuelewa kwamba inaonekana huyu kijana Ham alikuwa anamjali sana baba yake, maana ndiye alikuwa wa kwanza kuona matatizo, maana wengine walikuwa mbali huko. Kwa hiyo huyu alikuwa anamwangalia, anaenda kuangalia kwenye hema ya baba yake, amsalimie baba yake, amelalaje, akakuta yuko uchi. Lakini hakuchukua hatua, akaenda kuwaeleza ndugu zake. Biblia inasema wakaja kinyume nyume, wamejitanda nguo wakamtupia. Swali najiuliza mimi wakati mwingine, walijuaje kwamba sasa umefika kwa mzee aliye uchi wakatupia wao bila kuona? Basi hiyo tuliache. Lakini hiyo jiulize hata wewe, walijuaje kwamba kama hawakuona kwa namna fulani?
Kutokana na hiyo ndivyo tafasiri nyingi. Watu wa kwanza kutafasiri aya hii kwa kupotosha ni Wayahudi. Katika kitabu chao cha mafundisho ya dini kinaitwa Talmud, wamesema marabi wetu walifundisha watatu walilaaniwa katika safina na wote waliadhibiwa: mbwa, kunguru na Hamu. Mbwa alihukumiwa awe anafungwa, kunguru kukohoa na Hamu alichomwa ngozi yake. Ndivyo walivyotafasiri. Ile fungu wakaliharibu. Na walifanya hivyo ili wawatie utumwani wa Kanaani. Ni kweli Wakanani ni wazao wa Hamu, lakini ni wao tu ambao ndio walilaaniwa, sio Afrika. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaitwa, mwandishi mmoja anaitwa Wena, alimnukuu katika historia alizaliwa Afrika Kaskazini, na yeye ameeleza kwamba, anasema hata hivyo Ibn Khalduni alipinga hadithi hii akionyesha kuwa Torati haina rejea yoyote kuwa laana ina uhusiano na rangi ya ngozi, na anatoa hoja kuwa tofauti za binadamu kwa viwango vya rangi ilisababishwa na hali ya hewa na tabia ya nchi. Maana watu wanasema rangi yake ni nyeusi kwa sababu alichomwa moto, aliunguzwa akawa nyeusi. Hiyo ni namna Mungu alivyoumba. Bwana asifiwe sana. Ahmed Baba anakubaliana na oni hili, alikataa tafsiri yoyote ya laana ya kimbari. Bwana asifiwe sana. Na wengine wamesema Wamisri wana mwelekeo wa kupungua kimaisha na kwa haraka kuzama katika aina ya utumwa mbaya. Angalia asili ya mbari na utagundua kuwa baba yao Ham aliyeucheka uchi wa babaye alistahili hukumu ya namna hii, kwamba mwana wake akalaniwa. Hiyo ni tafasiri za watu na Wakanani walivyokuwa na tafasiri ili kuhalalisha utumwa kwa Wakanani. Sasa nitakwenda kwa haraka kwa sababu muda wangu unakwenda. Baada ya tafasiri hiyo, wenzetu kutoka Ulaya nao walidaka tafasiri hiyo ili kuhalalisha biashara ya utumwa ulimwenguni. Wakachukua hilo hilo, na mtu wa kwanza kabisa kuleta fundisho la laana ya Hamu anaitwa Bartolomeo Las Casas. Huyo alikuwa ni askofu aliyezaliwa mwaka 1474 na alikufa mwaka 1566 nchini Hispania. Na yeye alisema ya kwamba katika Afrika, katika dunia hii, watu waliolaaniwa na wanafaa kuwa watumwa ni Waafrika. Na akasisitiza watu wachukuliwe wapelekwe kwa utumwa, na wakapelekwa katika mashamba mbalimbali nje ya bara la Afrika wakawa watumwa. Lakini ni upotoshaji wa maandiko matakatifu. Nimekasirika. Yeye mwenyewe ameandika maneno haya, anasema kwamba kwa kutafakari ni kwamba mapenzi ya Mungu kuwaleta wapagani weusi kukutana na Ukristo, hata kama ina maana ya maisha yao yote ya kitumwa. Meli zao ziliwachukua watumwa kufanya kazi katika mashamba ya wakoloni katika Karibiani mapema mwaka 1517. Ndivyo alivyoandika hivyo. Na akasema kwa uthibitisho wa serikali na kanisa la Roman Catholic, wauzaji wa watu walishikilia kwamba kuwafanya Wakristo watumwa ilikuwa vyema zaidi kuliko wangekuwa huru na wapagani. Ndivyo biashara ya utumwa ilivyotumia Biblia kwa kupotosha na watu wakaingizwa. Je, ni Afrika wamelaaniwa? Biblia iko wazi, Kanani ndiye aliyelaaniwa. Kanani ndiye aliyelaaniwa. Ndio maana ukisoma katika Biblia Mungu anamwambia Ibrahimu, utaichukua hii nchi kwa sababu Wakanani hawajajaza kikombe chao. Na ndivyo ilivyotokea, waliondolewa na Waisraeli wakawekwa katika eneo hilo kwa sababu ya uovu wao. Uovu wao Wakanani alivyofanya hatujui. Bwana asifiwe sana. Laana haiko kwa wazao wa Hamu, bali kwa wazao wa Kanani. Kwa wazao wa nani? Wa Kanani. Lakini mtu mmoja aliuliza swali akasema hivi, mchungaji, hudhani kwamba ukisoma katika ile aya alibariki wengine wote, akambariki Shem akamtaja, akambariki na Yafeti akamtaja, Kanani akamlani, lakini akanyamaza, hakutaja lolote kwa Hamu. Je, huoni kwamba mchungaji, hii inadhihirisha wazi ya kwamba sisi wa Afrika hatuna baraka zozote? Sikiliza nikwambie, sina muda kukueleza, lakini unaweza ukasoma kitabu kinachosema Afrika na kiwango cha maskini. Sikiliza hivi, kwanza alisema maneno gani? Sikiliza hapa. Baraka za mzee Nuhu aliyetoka kwenye ulevi ni hizi.
Sikiliza. Na alaaniwe Kanaani, fungu la 25. Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema na atukuze Mungu wa nani? Wa Shemu. Na Kanaani awe mtumwa. Mungu amnafsie Yafeti na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Akamaliza. Hivi amebariki au amelaani? Kwanza ametoka kwenye ulevi na sasa anazungumza maneno ambayo hayaeleweki. Anasema huyu awe mtumwa, sawa. Na hawa wanaoendesha utumwa wametajwa wawili, wametajwa Shem na Yafeti. Kwa hiyo ukoo wa Shem na ukoo wa Yafeti ndio ambao wameambiwa watafanya biashara ya utumwa kwa Wakanani. Waafrika Hamu ameachwa pale. Kwa nini? Sikiliza, wala usisikitike. Hatuhitaji baraka za mtu aliyetoka kwenye ulevi. Maana baraka alizozitoa Mungu wakati wanatoka katika safina, akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, akawabariki Nuhu na wanawe. Mungu alikuwa ameshabariki, anawezaje kumlaani nani? Ham. Kwa hiyo Ham alibaki na baraka za Mungu mwenyewe. Wale wawili walichanganyiwa na divai za baraka za kilevi za mzee Nuhu. Tazama behavior ya watu wa kutoka mlango huu, wana behavior zinazofanana za kugandamiza baadhi ya wanadamu katika dunia hii. Ni kwa sababu hizo zimetoka kwa mtu aliyelaani akitoka kwenye ulevi. Mmekasirika. Lakini Mwafrika hana behavior hiyo. Ana behavior, ana tabia ya kujali. Bwana asifiwe sana. Na nitakwambia kwa nini anajali na Mungu anamtazamaje. Tutaangalia, ngoja niende haraka maana muda nao huruhusu. Hakuna ushahidi wowote katika maandiko unaoonyesha kwamba Nuhu alimlaani. Sasa ili ujue ya kwamba Mwafrika ana baraka za kutosha, sikiliza baraka za watu. Ana watu wenye vipaji sana. Afrika ndio imeongoza tangu kipindi cha Biblia kuwa na watu wenye akili nyingi, intelligent, watu wenye uwezo mkubwa wa kiakili. Wapo na walileta heshima. Kutoka kwenye Agano la Kale, ukisoma Mwanzo wa sura ile ya 10 mstari wa 8, anatajwa mtu mmoja anaitwa Nimrod, ya kwamba alikuwa mtu hodari katika nchi. Bwana asifiwe sana. Hodari katika nchi maana yake alikuwa ni mtu hodari katika sayari hii, katika dunia hii. Shida ni kwamba yeye alikuwa na mawazo mazuri. Huyo ndiye aliyeanzisha kujenga mnara wa Babeli, na hapo wengi wanamshutumu, oh, ni mpagani, hakumjua. Sawa, lakini alikuwa na akili za kutosha kubuni mradi ambao haujawahi kubuniwa katika dunia hii tangu wakati wake. Na alimobilize watu akaanza kujenga mnara uvuke vimo vya mawingu. Nia yake ni kuwaokoa watu wakati kwamba gharika itakuja. Shida yake alisahau kwamba Mungu ameahidi hataleta gharika. Alisahau. Kwa hiyo akaanza kutayarisha maandalizi ya kuwaokoa watu wake, kwamba gharika ikija wapande juu ya mnara, maana alipima kiwango cha maji wakati wa gharika yalikuwa kiasi gani, na akajua na mnara ulikuwa unakwenda kuvuka vimo vya mawingu, na Mungu akasema nitashuka, maana Mungu alisema watawanyike, yeye akasema wasitawanyike. Hilo ndio tatizo, lakini akili yake haikupungua. Nani asiyejua ya kwamba mifumo yote ya tawala duniani ina asili ya Nimrod? Na kama mradi huu ungekuwa umekubaliana na mapenzi ya Mungu, historia ingekuwa ni nyingine. Lakini kutoka kwa watu wenye asili ya Kiafrika. Bwana asifiwe sana. Wana vipaji, wana akili kabisa. Sasa nikupe mifano michache ya baraka walizo nazo. Afrika ina ardhi kubwa kiasi cha kwamba Marekani yote, Ulaya, India, Argentina, China na New Zealand zinaweza kuingia zote. Nchi hizi kwa ujumla zina ardhi yenye eneo la maili za mraba 11.6 square mile, na ambapo Afrika na milioni 11 na yenyewe zinaweza kuingia zote. Hiyo ni baraka kuwa na eneo kubwa. Bwana asifiwe sana. Afrika ina ardhi yenye rutuba na kilimo inastawi na hali ya hewa iliyo nzuri. Lakini sio hivyo, Afrika imebarikiwa kwa wanyama wa kila aina, inao wa kutosha, na ndio maana watu wengi katika mabara wanakuja Afrika mahali pa faraja na kuona asili na baraka za Mwenyezi Mungu katika bara hili. Lakini Afrika imebarikiwa kuwa na mito, maziwa, maji ya baridi yanayofaa kwa binadamu.
Ipo mito mingi mirefu katika Afrika na watu wengi kutoka milango hiyo miwili iliyobaki wanakuja kuitazama mito ya bara la Afrika na ustawi wa Afrika. Lakini kwa upande wa maziwa tunayo maziwa makubwa, ziwa Nyanza na mengine na kadhalika. Haya yote ni mibaraka kwa Afrika. Bwana asifiwe sana. Afrika imebarikiwa kuwa na madini ya kila aina, imejaa madini. Bara hili lina madini ya kutosha, sio madini, mafuta na vitu mbalimbali katika Afrika vimejaa tele. Mungu ameibariki Afrika. Afrika nayo miamba yenye mafuta na gesi ya kutosha katika bara hili. Afrika nayo hazina ya dhahabu za kutosha, sio Afrika Kusini, sio Tanzania, sio Zambia, sio wapi, kuna miamba. Hata hapa Tanzania nikasikia kiongozi mmoja anasema kuna wilaya moja katika Tanzania imejaa dhahabu wilaya nzima. Afrika, swali linabaki, kwa nini ni maskini? Kwa nini ndio wanahangaika na magonjwa? Kwa nini wana shida? Tutaona, tutaangalia kwa nini wanakuwa na shida. Kwa ujumla, Afrika inatoa asilimia 75 ya dhahabu yote duniani inatoka Afrika. Afrika imebarikiwa kuwa na nguvu za asili, hata joto na lipo katika Afrika na mengine mengi ambayo Afrika inayo. Lakini baraka za kiroho, tunaye Simoni Mkirene ambaye, ngoja nikwambie hiki, sikiliza. Siku ile Yesu anaenda kuangikwa pale msalabani, nisikilize kwa makini. Ukisoma katika Mathayo sura ya 25 mstari wa 59 na mafungu mengine, siku ile Yesu anakwenda kusulubiwa, mataifa milango yote mitatu ilikutanika kwa Yesu kwenye msalaba. Na hii inaonyesha kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya milango yote mingapi? Mitatu. Kwa ajili nikwambie, bara la Asia liliwakilishwa na Wayahudi ambao kazi yao kwenye kifo cha Yesu ni kutunga mashtaka ya uongo. Watu wa Ulaya waliwakilishwa na Warumi ambao kazi yao ilikuwa ni kumhukumu Yesu kifo. Waafrika wakawakilishwa na Simoni Mkirene kutoka Libya, yeye akabeba msalaba wa Yesu. Nani anayemjali Mungu zaidi? Hao wengine kufanya ujanja tu, kutunga tunga maneno, huyo anataka kuchukua mahali petu au wawe. Na Yesu akasema nalikuja kwa ajili ya hili, nalizaliwa kwa ajili ya ukweli huu. Wakamhukumu, lakini hawezi kumuua. Warumi kutoka Ulaya, wazao wa Jafeti, wakaja wao wakatoa hukumu, wakajidai ni wema kwa kunawa mikono, haisaidii. Lakini Waafrika wakaja wakabeba msalaba wa Yesu, wakapunguza maumivu ya Yesu. Waafrika wamekuwa wanashiriki mambo ya mibaraka, na wanahistoria wanasema Waafrika ndio inayoongoza sasa katika dunia nzima. Ukristo na kumwamini Yesu unaongezeka katika bara la Afrika kuliko mabara yote ulimwenguni. Wanampokea Yesu zaidi ya watu 4,000 kwa siku katika sayari hii wa Afrika. Na wataalamu wanasema Ukristo unahama kutoka kaskazini unaelekea kusini, lakini kini kikubwa kiko Afrika. Na asilimia 50 sasa inakaribia ya watu wanaomwamini Yesu wako katika bara la Afrika. Zaburi 68 ilitabiri mambo hayo, ikasema masheki watakuja kutoka Misri, Kushi itamnyoshea Mungu mikono yake. Na Kushi na Misri ni Afrika. Mungu alitabiri kupitia kwa manabii kwa Daudi zamani kwamba Afrika itamnyoshea Mungu mikono. Bwana asifiwe sana. Na watu wengine wameandika hivyo hivyo. Huyu mwandishi anasema Afrika itakuja kuthibitisha uhifadhi wa mambo ya kiroho. Wapo waandishi mbalimbali, na ndivyo inavyotokea leo katika Afrika. Na itakuwa kwamba Afrika ndipo watu watapata masuala ya kiroho yaliyohifadhiwa zaidi. Haleluya. Lakini hata Waadventista wanakiri, Ellen G. White wao wanaeleza, anasema ya kwamba hata anashauri wasiende kusoma huko nje kwa watoto wa Jafet na wengine, maana kule kuna tabia zisizofaa na wanazileta Afrika. Aliona Afrika ina mambo mema na wana tabia njema. Bwana asifiwe sana. Haya. Kwa hiyo historia inadhihirisha ya kwamba sasa Kwa sababu muda wangu unakwenda kwa kasi sana, nitakwenda kwa haraka zaidi. Swali linakuja ni hivi, kwa nini leo tuna shida kubwa? Kwa nini tuna shida kubwa leo katika Afrika? Kuna matukio mengi yanayoonyesha ya kwamba Afrika imekuwa kimbilio. Ngoja nikwambie, historia inaonyesha kwamba Afrika ndio iliyoponyesha watu. Soma habari za mzee Ibrahimu rafiki wa Mungu. Njaa ilipoingia akaja Afrika akapona. Soma habari za nani? Za Isaka mtoto wake. Njaa ilipozidi alikuja Afrika. Soma habari za Yakobo, njaa ilipozidi katika maeneo yote ya dunia, Mungu akamwambia shuka Misri, nenda Afrika, huko ndiko utapona. Lakini sio hivyo tu. Yesu alipotaka kuuawa akiwa mtoto mdogo, Mungu akamwambia Yusufu, chukua mtoto mpeleke Afrika. Kwa hiyo Afrika limekuwa ni kimbilio la wanadamu na milango yote wanapohitaji msaada wa maisha yao. Yesu mwenyewe akaja akakaa Afrika. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Una habari kwamba alioga maji ya kutoka Ziwa Victoria? Maana mvua zilinyesha hapa yakaenda Ziwa Victoria, Ziwa Victoria likachukua maji likapeleka Misri. Na kule Misri kwa kupitia mto Naili, na Yesu akanywa maji kutoka Tanzania. Amekunywa maji ya hapa. Na mpaka kesi zilipoisha na vurugu kule, ndipo akarudi, akaenda na akafa msalabani. Na Waafrika wakahudhuria wakiwakilishwa na Simoni Mkirene pale msalabani. Wao walikwenda kubeba msalaba wake. Walimwokoa wakati wa kutaka kuuawa na Maherode na watu wa Asia, na hapa kwenye msalaba wakaja wakabeba msalaba wake. Lakini sio hivyo, wapo watu wengi katika Biblia, kina Ebed-Meleki na wengine waliokuwa wanafanya kazi kwa mfalme waliweza kuokoa manabii. Bwana asifiwe sana. Sasa sitasimulia sana hayo, lakini nataka tuangalie kitu kimoja. Je, hali hii ya kwetu ilianza kuharibika lini? Naomba usome Kutoka, soma Kutoka sura ile sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza na mstari wa 8. Kama sitakuwa nimekosea, ngoja nifungue pale. Inasema hapa. Inasema Kutoka 1:8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Sikiliza, hapo ndio mwanzo wa matatizo. Wakati Yusufu alipokuwa ameuzwa na wenzake na ndugu zake, alikuja akastawi katika Afrika, wakamhifadhi na akawa waziri mkuu. Na Yakobo alipokuja kupona njaa, yeye alikuwa ni waziri mkuu. Na Farao aliyekuwepo wakati huo aliamua kumcha Mungu na akamweka Yusufu kusimamia miradi na uchumi wote. Lakini baada ya hapo akafa Farao yule aliyemcha Mungu, akainuka Farao mwingine. Huyo Farao ndio akaanzisha mauaji ya Waisraeli. Alipoanzisha mauaji akaondoka kumcha Mungu na kumtegemea Mungu kama walivyoelekezwa na Yusufu. Akaanzisha kitengo cha uchawi, akawa na wachawi, akawa na washirikina, na ndipo Afrika ikaanza kudidimia, ikategemea uchawi zaidi kuliko kumtegemea nani? Mungu. Ikaanza kudidimia, ikadidimia, ikadidimia. Na mwisho kabisa Mungu alipoona kwamba Waisraeli ya kwamba wananyanyasika, akataka kuwatoa. Na alipotaka kuwatoa, na ndipo Farao akatoa tamko, sura ya 5 ya Kutoka, sura ya 5 mstari wa 2, inayosema ya kwamba Farao akasema ya kwamba mimi simjui Bwana Na alipotamka neno hilo, hamjui Bwana, ndipo Mungu akaamua kupiga Afrika kwa mapigo 10, na Afrika ikaingia katika matatizo na ikaingia kwenye shida kwa sababu ilimwacha Mungu na kutangaza haimjui Mungu. Na ndivyo Waafrika wanavyoishi leo. Wengi tunakimbilia ushirikina, wengi tunakimbilia ramli, wengi tunakimbilia uganga badala ya Mungu. Lakini kule nyuma tulipomtegemea Mungu, na Mungu anategemea sisi kuwa baraka juu ya dunia. Sikiliza, Biblia inaendelea inasema mambo mengi sana. Ukienda katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya sura ile ya 19, ndipo mahali ambapo Mungu anazungumza waziwazi kwa nyakati zetu hizi. Naomba tuende pale. Isaya sura ya 19 anasema hivi, anaizungumza Afrika. Ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha wa Misri juu ya Misri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji, na ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitayabatilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Nami nitawatoa hao Misri na kuwatia katika mkono wa Bwana mgumu, na mfalme mkali atawatawala, asema Bwana wa majeshi. Aha, shida ni nini? Watu wamegeukia ibada ya sanamu. Waafrika wanapenda ibada ya sanamu. Akitaka kuoa anaenda kupiga ramli, akitaka cheo anaenda kupiga ramli, kama sio utajiri kwa kupiga ramli. Tangu mmepiga ramli hizo, mbona hazijawasaidia? Mpaka tumrudie Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema atawaacha mwende kwenye sanamu zenu, lakini anatutembelea. Na ukiendelea kusoma katika mafungu yanayofuata, anasema hivi, fungu lile la 15 anasema wala haitakuweko kazi yoyote katika Misri iwezayo kufanywa, ya kichwa au ya mkia, ya tawi au nyasi. Shida tunazozipata zinatokana na imani za kishirikina za Waafrika kwa kumkataa Mungu. Lakini Mungu je, anawajali? Anawapenda? Anawataka wafanye nini? Sikiliza, tunasoma fungu la 24 Isaya 19 fungu la 24, tuanze 23. Anasema hivi: katika siku hiyo itakuwepo njia kuu itokayo na kufika hata Ashuru. Mwashuru atafika Misri, na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuri. Bwana asifiwe sana. Fungu la 24, katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri, na Ashuru watakuwa baraka kati ya dunia. 25, sikiliza. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli. Ametaja mataifa matatu, lakini ameanza na Misri, na Misri ni Afrika. Mungu anasema atatuacha tujaribu maisha ya ushirikina, lakini anasema mtapigana wenyewe. Hebu angalia maisha ya Afrika. Nani wanaopigana pigana kila wakati? Ni nani? Nani wanaopigana? Mtu na mtu, jirani na jirani, hawapendani. Ni kwa sababu ya kupenda ushirikina, na haujatusaidia. Na Mungu anasema ninyi ni watu wangu na mtamnyoshea mkono, na Mungu ana matumaini. Waafrika kuna tumaini la pekee sana, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, na hawa Waafrika ni miongoni mwao. Angalia mahusiano ya kihistoria ya Mungu na Waafrika. Kila shida ilipotokea katika sayari hii, watu wapendwa wa Mungu walitumwa kwenda Afrika kustawi.
Na walipokuja walijaliwa, walistawi, waliendelea. Maana katika Afrika ndipo kuliko na mibaraka aliyoiweka Mungu ya asili, wala haina chembe ya laana ya mzee aliyekunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema atatupelekea mkombozi. Ngoja nikwambie hili, sikiliza hili fungu. Sikiliza hapa. Anasema atatupelekea mkombozi ambaye atatukomboa. Ni katika Isaya hiyo 19, 19, fungu la 10 tumeshalisoma. Katika 18 anasema katika siku hiyo itakuweko miji mitano katika nchi ya Misri itumia lugha ya Kanani na kumwapia Bwana wa majeshi. Mji utaitwa mji wa uharibifu. Katika siku hiyo itakuweko madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana na nguzo mpakani mwake, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamulilia Bwana kwa sababu ya watu waoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Huo ndio ukweli unaokuweka huru. Hujalaaniwa. Mungu anakuhitaji wewe Mwafrika. Mungu ameweka tumaini, maana wewe ndiye tegemeo kwa sayari hii, kuonyesha ya kwamba kuna Mungu aliye hai. Kama Waafrika walishiriki kubeba msalaba wa Yesu, kupunguza maumivu, hawatashindwa leo kusimama pamoja na Yesu. Kwa nini usimame na ushirikina? Kwa nini usimame na upigaji wa ramli? Kwa nini utangulize kupiga ramli? Kwa nini utangulize waganga? Kwa nini ufanye hivyo? Mpaka tunafika mahali tunachuna ngozi za albino. Tunafika mahali fulani tunauza wanadamu wenzetu na watoto wetu kwa sababu ya ushirikina. Nani amekwambia wewe Mungu anakuhitaji? Na Mungu anawapenda Waafrika. Na kama maisha hayo tutaendelea nayo, umaskini hautakoma katika Afrika, si kwa sababu ya laana, bali kwa sababu ya kumwacha Mungu sisi wenyewe. Na Mungu hata Nuhu akielevuka leo akifufuka, umwambie kwamba Waafrika ni walaani, atakataa uongo huo. Haleluya. Atakataa. Atasema hiyo ni nyinyi wenyewe mmelitoa wapi? Mimi niliyemlaani ni Kanani ambaye alinifanyia 1 2 3, haikusemwa, anajua alichofanywa na mtoto wake. Na ndio maana Wakanani leo hawana taifa, walifutwa na Waisraeli wakawekwa katika eneo hilo kwa sababu kikombe cha uovu kilijaa. Mwandishi mmoja anasema ya kwamba huyo Kanani alikuwa na tabia mbaya na uzao wake ulirithi tabia mbaya hizo, lakini sio Ham. Ham alikuwa anampenda baba yake, ndio maana alikwenda kumtazama akakuta yuko uchi na akatoa taarifa na akasaidiwa. Na ndio maana Mungu akatuma mtoto wake kwenda Afrika, na ndio maana Mungu akatuma Ibrahimu kwenda Afrika, na ndio maana Mungu akamtuma Yakobo kwenda Afrika, na ndio maana Mungu akamtuma nani? Akamtuma nani? Yusufu kwenda Afrika. Haleluya. Na Waafrika, soma historia, wamekuwa wacha Mungu vizazi na vizazi. Waafrika hawajaanzisha hata fundisho la kusema ya kwamba mwanadamu ametoka kuwa nyani. Ni mlango wa Jafet ndio waliobuni fundisho hilo. Waafrika hawajabuni fundisho lolote la kusema ya kwamba baadhi ya wanadamu duniani wamelaaniwa. Ni watu wa Asia waliobuni ya kwamba Waafrika wamelaaniwa. Sisi Waafrika tulisimama na Mungu vizazi na vizazi. Kosa moja la kumwacha Mungu tukafata ushirikina ndilo linalotutesa. Na Mungu anataka utoke katika vifungo vya ushirikina. Toka katika vifungo vya uchawi. Toka katika vifungo vya hovyo. Toka katika vifungo vya kulima shamba unaweka mawe eti ya kwamba viazi viwe vikubwa. Nani amekuambia badala ya mbolea unaweka mawe? Kule kwetu pambi ikianza kuchanua wanaweka makonokono yale meupe eti pambe iwe nyeupe. Nani amekwambia? Nenda kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nyumba yako unaijaza matakataka ya ushirikina, barabarani unajaza ushirikina, kwenye nguo zako umejaza ushirikina. Utakufa masikini na utapotea, lakini Mungu anajitahidi, anasema acha, njoo kwangu, wewe ni mtu wangu. Wangapi wanasema Mungu asante kwa ukombozi wako? Maana anasema anatutetea na anatutetea kweli kweli, na ametetea vizazi.
Unaweza ukasimama pamoja nami? Simama pamoja nami. Mungu anawapenda Waafrika. Acha mawazo ya kutomcha Mungu. Acha mawazo, utapotea kwa sababu ya imani ambayo shetani amekudanganya. Na huu ndio ukweli unaokuwekwa huru. Tunahitaji tuwekwe huru. Tunahitaji tuondokane na mambo haya. Tunahitaji Mungu wetu atulinde. Unaweza kutembea kusogea hapa mbele, tuombe pamoja. Sogeeni. Togeni tuombe. Na ninakusihi kwa neema ya Bwana, kama umewafunga fisi kwa ajili ya uchawi, kawatoe. Kama umetunza vinyago vya kichawi, katupe kuanzia leo, havina msaada. Mungu anakuhitaji. Kama umetunza vyovyote vile mapembe, umedanganywa, haya ndio yanakulinda, uongo mkubwa. Mungu anakupenda, ndio anayekulinda. Naondoa imani ya kwamba umelaniwa. Na wasii wa Afrika wote, wasomi kwa wasio wasomi, mtambue ya kwamba Mungu amewabariki watu wake wa Afrika. Haja walani. Hata Nuhu akifufuka atakataa jambo hilo. Ni uongo wa shetani uliozushwa na kuwafanya waonekane wako duni, lakini Mungu amewekeza akili nyingi kwa Waafrika. Mahali popote wanang'ara na kufanya mambo makubwa. Katika imani wanampokea tangu vizazi na vizazi. Wamekuwa msaada kwa sayari hii. Simama uweze kuwa nyota ya pekee. Na Mungu anasema kila taifa na lugha na watu, nasi tutasimama, maana Mungu wetu aliishi pamoja nasi. Yesu alikaa pamoja nasi, na yeye tulibeba msalaba wake pamoja. Tukio la msalaba kuwakilishwa na watu wa Shemu wakiwakilishwa na Wayahudi wakatunga mashtaka. Warumi kutoka watu wa Ulaya wakapeleka hukumu ya kumhukumu. Sisi tukabeba msalaba, na hii inaonyesha Yesu amekufa kwa watu wote. Wewe umetunga mashtaka, bado anakuhitaji. Wewe umemhukumu kwa uongo, anakuhitaji. Wangapi wangependa kumpokea Yesu na kuachana na ushirikina? Nyosha mkono wako na imani potofu. Asante sana. Kama unahitaji kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa, mahali popote ulipo, nyosha mkono wako, na hata kwenye vituo nyosha mkono wako na usogee mbele. Kuna mtu ambaye anahitaji kubatizwa, ubatizo unaofuata? Nyosha mkono, nyosha mkono, usisite. Sikia sauti hii, ni sauti ya Mungu anakuita. Nyosha mkono. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa wema wako na upendo wako. Sisi bara la Afrika tunatambua unawajali, unawaita, umewapenda tangu vizazi na vizazi. Tunaomba siku moja hawa wote waliosimama hapa tuwe mbele ya kiti cha enzi tukiwa tumeokolewa. Tusamehe kwa kutembea katika ushirikina. Haijalishi hata kama ni viongozi wapo washirikina na hata na wasomi wako washirikina. Mungu wasamehe. Mbele siku ya leo ufanye makazi ndani ya mioyo yao. Watu wa kila kabila na lugha na jamaa katika Afrika uwapokee. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.